Albamu ya msanii Konde Boy Harmonize ya Afroeast yazidi kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufutwa kwenye mtandao wa YouTube, swala ambalo kila mtu amekuwa akijiuliza sababu ambazo zimefanya albamu hiyo kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. Masaa machache ambayo yamepita, albamu ya Harmonize Afroeast, moja ya albamu ambayo sasa hivi inazidi kutrendi sana na watu wakisifia kwa sababu ni albamu ambayo imeshiba. Nyimbo ambazo zipo kwenye albamu ya Afroeast zote ni mzuri, lakini mali yamekuwa mengi baada ya albamu hiyo ya Afroeast kufutwa kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye mtandao wa Boomplay. Baada tu ya nyimbo hizo kufutwa YouTube, haikupita muda mrefu nyimbo za Afroeast ama albamu ya Afroeast ikaweza kufutwa pia Boomplay. Sababu ambazo zimefanya kufutwa albamu hiyo ya Harmonize Afroeast hazijafahamika hadi sasa hivi, lakini mashabiki wamezidi kudondosha comment mbalimbali na kutaka kuelewa ni kitu gani ambacho kinazidi kutrend na ni nini ambacho Harmonize amejaribu kukifanya ama ni nini ambacho kinaendelea kinachopelekea albamu ya Afroeast. Ni moja ya albamu ambazo zilikuwa zikiendelea kufanya vizuri, lakini pia watu wakiwa wanaendelea kusikiliza, lakini pia kuendelea kuitazama kule YouTube, lakini ghafla imekuwa haionekani kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye mtandao wa Boomplay, na swala ambalo wamekuwa wakijiuliza sana. Lakini kwa upande wa Harmonize hajaongea chochote, na lisali moja ambalo limepita, Harmonize ameweza kuposti picha kama anacheka fulani hivi. Ni kitu ambacho kinazidi kuleta maswali mengi kwamba albamu yake imefutwa kwenye mtandao wa YouTube, alafu anaposti picha kama anacheka fulani. Ni kitu ambacho watu wanajaribu kujiuliza. Lakini pia tukirudi nyuma kwenye yake ya Uno, tuliona iliweza kufutwa kwenye mtandao wa YouTube na baada ya siku kadhaa ikaweza kurudi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni hizi changamoto ambazo Harmonize anazipitia, na tuliambiwa kwamba nyimbo yake ya Uno design kama aliweza kusample beat. Producer kutoka Kenya Max Enga aliweza kusema kwamba Harmonize aliweza kusample beat ambayo yeye alitengeneza na akaweza kuishtaki kwa YouTube, YouTube wakaweza kuiondoa nyimbo ya Uno, lakini baada ya siku kadhaa nyimbo ya Uno ikarudi kwenye YouTube channel ya Harmonize na watu wakazidi kuendelea kuenjoy muziki wa Harmonize. Lakini pia watu wakazidi kabla haijarudi watu wakasema kwamba labda Wasafi wameweza kunjia Harmonize na vitu kama hivyo, lakini baadaye tukajua kwamba kumbe sio Wasafi. Lakini sasa hivi albamu yake Afroeast nayo pia imeweza kuondoka ama kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube pamoja na Boomplay, swala ambalo hadi sasa hivi hakuna mwenye jibu kamili kwamba ni nini ambacho kimefanyika hadi albamu hiyo ya Afroeast isiweze kuonekana. Na huku tukiangalia performance yake kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia hata kwenye mtandao wa Boomplay. Unajua juzi tulipewa takwimu kwamba albamu hiyo ya Afroeast mtandao wa Boomplay inasikilizwa sana na ilishika nafasi kama ya tatu hivi Afrika. Na swala hili ambalo linazidi kutrend sasa hivi kwamba imefutwa kwenye mtandao wa YouTube na kwenye mtandao wa Boomplay, kila mtu amekuwa akijiuliza, hakuna maswali ambayo yamepatiwa majibu yake. Na Harmonize bado hajafunguka, lakini pia rebo yake Konde Gang bado design kama haijaweza kufunguka. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini comment mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wengine wamesema kwamba labda ni mchezo ambao Harmonize ameupanga mwenyewe ili kutengeneza kiki, lakini mimi siamini kabisa kwa hiki ambacho watu wanakiongea kwamba Harmonize aweze kutengeneza kiki na kuifuta albamu yake kwenye mitandao ya kijamii, na kama hivyo watu wanaitafuta alafu hawaioni, unajua anakuwa anapoteza viewers. Kwa mfano sasa hivi angepata kwa mfano viewers 100 na kuendelea, watu ambao wangeendelea kuisikiliza, lakini sasa hivi imeweza kuondolewa kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube pamoja na Boomplay. Lakini tukijiuliza kwa undani zaidi ni kwamba albamu ya Harmonize kuna jinsi ambavyo ameweza kusample nyimbo mbalimbali. Tukizungumzia nyimbo ya Inanimaliza ambayo Harmonize ameweza kumshirikisha Mr Blue. Of course kwa Mr Blue aliweza kuongea naye, wameelewana jinsi ya kutumia hiyo access yake nyimbo yake ya Mr Blue, na of course amemshirikisha. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba labda Mr Blue ameleta utata na ikaweza kufutwa. Lakini kwenye nyimbo kama Your Body ambayo ameweza kumshirikisha Burna Boy, nyimbo ambayo ameweza kusample Nyimbo ya Papa Wemba ambaye sasa hivi hatuko naye hapa duniani. Of course tunaweza kuamini kabisa kwamba inaweza kuwa wale ambao wanasimamia kazi za Papa Wemba japokuwa amekufa, na nyimbo, unajua nyimbo ni mali ya mmiliki mwenyewe, na kama hayupo basi kuna watu ambao wanakuwa wanasimamia. Labda Harmonize aliweza kuzitumia alafu hakuweza kuomba ile access ya kutumia, inaweza kuwa hao ndo wameweza kustaki kwenye hiyo mitandao na ameamua kuziweka private ili kuendelea kusikilizia nini ambacho kitaendelea. Lakini pia tukizungumzia kwenye nyimbo kama Dai, pia ameweza kusample mule nyimbo ya kama sikosei ni ya Kiuchila, na of course tunafahamu undugu ama ukaribu wa Harmonize na Kiuchila ni mkubwa, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Lakini kwa Papa Wemba tunaamini kabisa labda ndo kuna chanzo cha kufutwa albamu hii ya Harmonize ya Afroeast. Lakini pia tunaamini kabisa kwamba kama tatizo ni nyimbo hiyo tu, kwa nini zimeondolewa nyimbo zote? Ni kitu ambacho leta maswali mengi kwa mashabiki wa Harmonize, na hadi sasa hivi hakuna mwenye majibu sahihi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwenye muziki wa Harmonize kinazidi kuwa kikubwa, kwamba tuliona kwenye nyimbo yake ya kwanza baada tu ya kutoka kwenye Rebel WCB ya Uno iliweza kuondolewa, lakini sasa hivi tena albamu yake Afroeast ambayo pia ilikuwa ikifanya vizuri, baada ya siku 4 iliweza kufikisha viewers milioni 2 kwenye mtandao wa Audiomack, lakini sasa hivi tunaanza kuambiwa kwamba imeanza kuondolewa kwenye baadhi ya mitandao, na kitu ambacho kinaweza kikapeleka albamu hiyo isiweze kufanya vizuri zaidi. Na tunaamini kabisa kwamba Harmonize aliweza kujiandaa kwa namna ya kitofauti kuhakikisha albamu yake Afroeast inaleta matunda mengi, lakini sasa hivi watu wanajiuliza maswali mengi kwamba Harmonize ana nini ambacho anakifanyaga ama ni wapi ambapo anaferi, kwa sababu kwa msanii kama Harmonize vitu kama hivi vinakuwa vinamuathiri kwa ukubwa zaidi, kwa sababu albamu kubwa kama ya Afroeast ambayo tayari ishakuwa released kwa watu kwamba wanaifahamu na wanaisikiliza, alafu mtu anapata habari kwamba imefutwa kwenye mtandao wa YouTube ama kwenye mtandao wa Boomplay, inakuwa ni kuna maswali mengi kwamba kwa nini ifutwe, yani kwa nini msanii mkubwa kama huyu alafu kwamba matatizo kama haya yanazidi kumsonga, kwamba kwenye Uno tuliona hivyo hivyo na sasa hivi kwenye albamu yake ya Afroeast swala lile linazidi kujirudia kwamba management yake haiko makini kwa kufanya kazi. So hayo ni mawazo ambayo mashabiki wamekuwa wakiyatoa kwenye mitandao ya kijamii kujiuliza kwamba nini ambacho Harmonize anaferi, kwa nini nyimbo zake kwamba ziweze kuondolewa YouTube kwenye mitandao ya kijamii. Na tukirudi nyuma kwamba Harmonize kipindi ambapo yuko WCB hakuwahi kutokea ama hakikuwahi kutokea kitu kama hiki kwamba nyimbo yake iweze kufutwa kwenye mitandao fulani, na sasa hivi ameweza kujiondoa pale WCB, lakini mambo kama haya yanazidi kumzonga na tunaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikamshusha kimuziki, kwa sababu kwa msanii mkubwa kama Harmonize akiwa anazongozonga sana na mambo kama haya yanaweza kumsababishia kudrop kimuziki, watu wengi wakaanza kutofuatilia kazi zake, kwa sababu anaonekana msanii ambaye design kama anaungaunga fulani. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, na sasa hivi tunavyozungumza kwamba album ya Afroeast kwenye mtandao wa YouTube haipo tena, na tunasikilizia tupate taarifa kamili kutoka kwenye rebo hiyo ya Kondegang, Harmonize mwenyewe aweze kutueleza kitu gani ambacho kinazidi kutrend, kwa sababu mashabiki kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, lakini bado rebo hiyo ya Kondegang pamoja na Harmonize mwenyewe ambaye ni CEO wa kampuni hiyo ama rebo hiyo ya Kondegang bado hawajaweza kufunguka ama kutuambia ni chanzo kipi ambacho kimeweza kuondoa albamu ya Afroeast kwenye mtandao wa YouTube pamoja na mtandao wa Boomplay, na maswali ni mengi lakini majibu bado tunasubiri kutoka kwenye rebo ya Kondegang watupatie kutuambia ni nini ambacho kinazidi kutrend. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment, lakini pia karibu na YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na issue ambayo nimeamua kusanua, kitu gani ambacho atajibu rebo hiyo ya Kondegang ama Harmonize mwenyewe, nini ambacho atakifunguka. Basi kwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa button yenye alama ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification, lakini pia kuacha comment, itakuwa poa sana. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Pia unaweza kutufollow kule Instagram, tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana, utashare na sisi story nyingi sana.